Ahly, Mamelodi. Lakini kwa sasa hivi imekuja timu nyingine ambayo ni level nyingine kabisa, timu ya Yanga. Yanga lengo letu sisi kwanza tunataka tuweke heshima nyumbani, alafu ndo tutoke nje. Heshima gani? Ni kwamba haiwezekani timu ikaja kutufunga Tanzania, hata ingekuwa timu kubwa kwa namna gani. Timu ya kwanza kwa quality ambayo tunasema ina makombe mengi Afrika imekuja hapa Ahly, tukatoka nao sare ya goli 1-1. Timu hii ambayo tunasema ya kwanza kwa performance na iko vizuri, ambayo imechukua kombe kubwa la AFL, ushanielewa? Hii Mamelodi imeshindwa kupata ushindi mbele ya Yanga, hata kufunga goli moja. Ni wazi kwamba Yanga iko kwenye level za juu, lakini Watanzania hawapendi kukubali vitu vya kwao. Huu mpira anacheza Yanga angekuwa anacheza Mamelodi, sasa hivi tungekuwa tunaiona kama Brighton. Lakini kwa sababu ni Yanga inacheza mpira huu na iko Tanzania, watu hawataki kuamini. Sasa nataka niwaulize Watanzania, kiko wapi ambacho walikuwa wanasema kama Yanga tunakwenda kuumia mbele ya Mamelodi? Mpira hauko hivi, na ninakwambia hii mechi haijaisha. Tunakwenda South Africa. Mamelodi anakwenda kutoka kwake. Na Mamelodi hajawahi kutoka, ukiangalia rekodi yake, huwa hatolewi ugenini.
Asante baba.
Mamelodi huwa anatolewa nyumbani kwake misimu mingi. Hata msimu uliopita akatolewa nyumbani kwake. Katoka 0-0 pale Morocco, ameenda kufungwa ngapi? 2-2. Akatoka yeye. Sasa sisi tunakwenda kutafuta goli moja, akijichanganya tunapiga 4. Kwa sababu Muda Day imelipa kwa kiasi chake kutokana na mazingira yalivyokuwa. Na wananchi hatujaangusha wachezaji kwa sababu tulikuja wengi, uwanja umejaa. Kwanza tujipongeze, tujipigie kelele. Kwa hiyo tunakwenda South.
Oyo, asante baba, asante baba.
Mabasi yatakuwa mengi, wengine wanakwenda kwa ndege, tutakutana tarehe 5.
Yeah, winner boy.
Lazima tukaage na simu zitaita part 2. Muda Day part 2.
Asante baba, hauna baya. Hauna.